Kutoa shahwa, umefanya matumizi mabaya ya jambo alilolifadhilisha Mwenyezi Mungu na utakuwa mkosa. Pote tena pengine haparuhusiwi uutumie kwa mkeo au kwa mwanamke ambaye sharia imekubali kukuhalalishia kufanya naye matumizi ya utupu. Kwa hiyo watumie waumini wanaume wainike macho, watumie macho yao vizuri na wahifadhi tupu zao, wasizitumie isivyofaa. Yasunu furujahum, wazikinge na wazihifadhi tupu zao, ani zina, ziepukane na zina, waanil ibdai walkashfi, na wazihifadhi na kuziweka wazi. Ibdai kuzidhihirisha, kuziweka hadharani, walkashfi na kuziweka wazi. Wazihifadhi kwa maana zote mbili, wazihifadhi wavae nguo na wazihifadhi kwenye matumizi, wasitumie vibaya. Waumini wameagizwa hivyo. Sasa na mwingine anaona avue nguo abakie na chupi, kwa hiyo kahifadhiwa huyo mzee, lakini anaonekana ndo yule pale. Kwa hiyo hilo pia ni kosa. Au wanawake tena, kavaa nguo lakini bado watu wanaona kila kitu pale penyewe pamevimba, maana kajipiga kisuruali kimelingana na ule mviringo wa mwili wake, paja lilivyoanzia, lilivyokwenda, hapa futi hapa ni vile alivyoumbwa ndivyo unavyomuona. Sasa hakuvaa nguo. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sinfani min ahli nari lam arahuma ba'du. Maneno hayo Mtume ameyasema wakati yuko Madina. Ile ujahili ulikuwa tayari umeshapigwa vita na mambo yote yamesawazishika, watu sasa wamefunzwa ustaarabu wa Uislamu. Akasema Mtume maneno hayo, sinfani, kuna watu wa namna mbili, min ahli nari, hawa ni katika watu wa motoni, lam arahuma ba'du, mimi sijawaona bado. Yani walikuwepo hizo siku za ujahilia, lakini sasa wakati wa Uislamu umerekebisha kila kitu, lakini yatakuja tena mambo haya baadaye. Mimi sijawaona sasa hivi hawapo, lakini watakuja watu wa namna mbili huku mbele, au ni watu wa motoni moja kwa moja bila ya kuulizwa. Wa kwanza akasema qaumun maahum siyatin, ni watu ambao watakuwa wana mijeledi, yadribuna biha nnasa, watakuwa wanaitumia kuwapigia watu wenzi wao. Mtu anampiga mwenziwe, jambo ambalo Uislamu umeliharamisha moja kwa moja. Kila Muislamu kwa Muislamu ni haramu damu yake, heshima yake, mali yake, utu wake. Kuweni ndugu enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Katika hotuba yake ya mwisho Mtume alihusia hivyo. Kwa hiyo mambo ya kupigana pigana yalikwisha, yalifutwa na Uislamu, watu wakawa wanaishi kwa amani kabisa. Katenda mtu kosa, ushahidi umekamilika, anapelekwa kwenye sharia, akitiwa hatiani, basi hukumu zilizozungumzwa na Qur'ani ndizo anazohukumiwa. Hapati bughudha nyingine wala dhulma nyingine yoyote. Yalikuwa yanakwenda mambo kwa utaratibu vizuri kabisa. Lakini patakuja watu baadaye, qaumun, watu maahum siyatin, watakuwa wana fimbo au mijeledi, yani wanajifanya wao ni wakubwa, wao ndo wenye pawa, wao ndo waliomiliki kila kitu, wana haki ya kufanya lililo ndani ya uwezo wao. Wanayo mijeledi, yadhribuna biha nnasa, wataitumia kuwapigia watu, yani watu fulani watawapiga watu wenzi wao bila ya jambo ambalo wanastahiki wanaopigwa kupigwa. Hawajazini, ikawa ndo tuseme wanatekeleza ile ahadi ya kwamba au agizo la kwamba apigwe fimbo 100. Basi kutakuja na sababu zilizo ndani ya matamanio tu ya hao wakubwa wawapige wengine wadogo. Hawa ni watu wa motoni. Hakuna adhabu hiyo katika Uislamu ya kumpiga mtu fimbo, ila kwa lile ambalo Uislamu umeagiza kwa kosa hili apewe adhabu hii. Nje ya hapo ni kosa, ni dhulma. Kundi moja ni hilo la watu madhalimu ambao huwa wananyanyasa wenzao wanapokuwa na madaraka au nguvu ya kufanya hivyo. Na kundi la pili wa nisaun, na wanawake. Katika watu wa motoni wawili, makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu madhalimu wenye kupiga bure wengine. Kundi la pili ni la wanawake ambao tabia yao na sifa yao kasiyatun ariyatun, wamevaa nguo lakini bado wako uchi, hawajakidhi kivazi chao kiwango kinachotakiwa na sharia muumbaji wao alichowawekea. Wanisaun, na wanawake, kasiyatun ariyatun, wamevaa nguo lakini bado wako utupu. Mailatun mumilatun, wanakwenda kwa madaha makusudi ili kuvuta akili za wengine.
Mailatun mumilatun, ni watu ambao wanakwenda kwa madaha, wana mijendo maalum ili iwe kichocheo, kivutio kwa watakaowaona. Nguo kavua, kakaa utupu, halafu wanafanya na vitu vya kitendo vya kumfanya mtu mwingine ashughulike. Ruusuhunna, vichwa vyao wanawake hawa, kaasnimati lbukhti lmaila, ni kama nundu za ngamia zilizomili upande mmoja. Yani panakusudiwa lugha ya istiara, mitindo ya nywele. Kichwa chake leo kimewekewa nywele mtindo huu, na siku hizi ndo masaluni yamezagaa tena mitindo mbalimbali, watu wanashindana. Kesho kaweka mtindo huu, kesho kutwa mtindo huu, kichwa kiko wazi, na halafu wanakisarifu kile kichwa pia kiwe aina ya uchochezi. Anachukua na uhuru wa wengine, yeye anajifanya anatumia uhuru wake, lakini uhuru wa mtu unapokuwa ukaingilia kati uhuru wa mtu mwingine, uhuru huo batili. Kwa hiyo anafanya mwanamke makusudi, anatoka kwake, anapewa pesa na baba yake au mumewe, aende saluni akajirembe, afanye mitindo mbalimbali, mradi athari ya kila anachokifanya ni kuchochea mambo ya maasi ya zinaa. Kusudi anafanya. Kichwa chake utasema nundu ya ngamia, maana nundu ikimili, akienda kwa mguu huu inakwenda huku, na akienda huku inakwenda huku. Kwa hiyo na kichwa cha mwanamke muhuni asiye na nidhamu, la yadkhulna aljannata, wanawake kama hawa hawataingia peponi, hawataingia peponi. Wala yajidna rihaha, sikuingia tu peponi, hata harufu yake hawatoisikia. Wa inna rihaha latujadu min masiratin kadha wa kadha, ilhali harufu ya pepo inapatikana masafa marefu. Ina maana wao watakakopitishwa ni mbali mno, kwamba hawawezi hata wakapita karibu ya pepo wakasikia harufu yake. Maana mtu kama unakuwa unapita au unafanya kazi mjini, basi unasikia zile harufu za mjini, harufu za asubuhi unajua, harufu za mchana pale pilau pilau na biriani biriani na mikarangizo unasikia, harufu za jioni zaudi sijui wa mawari na vitu vingine unajua. Sasa hivi watu wako katika hasa mjini, wewe unapita mjini lakini unasikia, unajua niko mjini. Sasa na mtu akhera atasikia pepo hiyo, maana yale mambo ya peponi ya kunukia utasikia harufu yake, ya kuona utaona kama uko karibu nayo. Kama watu wa Unguja wakaona Bagamoyo ile wanapokwenda na jahazi au meli, si anaona alama ya kuwa kuna mji. Kwa hiyo hawa wao hawapitishwi karibu, hawaoni athari ya pepo wala harufu yake hawaisikii. Wakitoka kwenye makaburi yao, wakimaliza hisabu kwenye uwanja wa hisabu, moja kwa moja motoni. Wanawake ambao walikaa utupu, hawakuhifadhi tupu zao na hawakudhibiti matumizi ya viungo vyao vya mwili vikiwemo macho na masikio na vinginevyo, motoni. Yeye mwenyewe ndo anaona anatumia uhuru wake, yuko huru kufanya atakavyo, lakini akavua nguo zote akabakia kitovu nje, mapaja nje. Tena mwingine anakwenda mbali zaidi, hata na hiyo sehemu nyeti pia anaionyesha kwenye steji. Akasifiwa sana, ni mwanamama asiye aibu, anaonyesha nyeti zake hadharani ili kuvutia wateja. Maana lengo lake kila akifanya vile vitimbi, ndo washabiki wanakuwa wengi, wanakuja kumwangalia. Kwa hiyo pesa za kiingilio ndo anakusanya yeye, mnasikia eh? Kwa hiyo wanawake kama hawa Mtume anasema hawaendi peponi, ni watu wa motoni tu. Atumia uhuru wake duniani kulenga kwenye matamanio yake, apate pesa na maisha mazuri. Atapata pesa duniani na maisha mazuri ya duniani, lakini anakokwenda hakuna tena maisha mazuri, motoni moja kwa moja. Kwa hiyo waambie waumini wanaume wainike macho yao na wahifadhi tupu zao. Dhalika azka lahum, kufanya hivyo ndio utakasifu kwao. Ai dhalika alghadhu walhifdhu, huku kudhibiti matumizi ya utazamaji na kuzihifadhi kwa sitara ya nguo tupu zao. Athaharu lilqulubi, ndiyo utaharifu wa nyoyo, nyoyo zao na nyoyo za watu wengine. Kwa hiyo wanaume wameagizwa watumie vizuri macho yao na pia wajihifadhi, wavae nguo, wasiende utupu. Utajibaba tena hapo likatembea na bukta na hivi makwapa nje, asema uchi wa mwanamume ni kitovu na miguu. Lakini sasa kuna athari nyingine za watazamaji wengine zitapatikanwa. Umefahamu sana. Kama wewe unavyoangalia ukavutiwa na mwanamke, basi na yeye ndo anavyoweza akaangalia akashawishika vile vile. Kwa hiyo jihifadhi, vaa vizuri unapokuwa nje.
Wa atqa lidini, na kufanya hivyo kuhifadhi utupu na kuvaa nguo ni jambo linalopelekea takwa zaidi kwenye dini. Yani wewe utakuwa ni mtu mwenye insafu, mwenye maadili mema kwenye dini yako. Vaa nguo na usifanye matumizi mabaya ya viungo alivyokuumbia Mwenyezi Mungu. Wa ahfadhu min alwuqui fil fujuri, na pia mambo haya mawili, kuhifadhi utupu na kuvaa nguo, ni jambo ambalo linahifadhi zaidi mtu na kuingia katika matendo ya maovu. Kama atakuwa anajitahidi mwenyewe kujitunza, basi ataepukana tu na maovu. Lakini akianza uzembe wa kuregeza masharti kwenye mambo hayo mawili, ataingia kwenye machafu na maovu, atazini tu. Yeye atasema mimi nimevaa hivi si kwa nia mbaya, si kwa nia mbaya eh. Lakini itakuja sababu, utaletewa barua na demu, au itakuja hivi, atakuja mjumbe leo kaleta kipande cha keki na hivi na hivi, basi mwisho tena utalema, hakuna mjanja kwa mwanamke, basi utaingia kwenye zinaa. Kwa hiyo kwa kuyakimbia hayo, kama wale waliotazamana wakatamaniana, basi adabu ililetwa kuanzia siku hiyo, wanaume wafanye hivi na wanawake wafanye hivi. Aliyesema hivyo ndo yule yule aliyewaumba wanaume na wanawake, kawaagiza sasa wafanye hivi. Manake wamepewa akili na wanaweza kusikia maagizo na wanatakiwa wayatekeleze. Kufanya hivyo, azka lahum wa atharu, ni utakasifu kwao na usafi. Ai, maana yake ni kwamba dhalika alghadhu walhifdhu, huku kudhibiti kwao matumizi ya macho ya utazamaji na kuhifadhi viungo vyao kwa sitara ya nguo, atharu lilqulubi, ni jambo ambalo linataharisha zaidi nyoyo za watu wengine. Wa atqa lidini, na ni jambo linalopelekea zaidi insafu, uchamungu kwenye dini yao, maisha yao kwa ujumla. Wa ahfadhu min alwuqui fil fujuri, na ni jambo ambalo ni hifadhi kubwa zaidi ya kumhifadhi mtu na kuingia au kutumbukia kwenye matendo ya uovu kama hayo ya zinaa na mengineyo. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, waagize wawe hivyo na uwaeleze kwamba hao waumini hakika ya Allah anayo habari juu ya yote wanayoyafanya. Inna Allaha, hakika ya Allah, khabirun, anayo habari bima yasnaun, kwa yote wanayoyafanya. Kwa hiyo wawe wanamheshimu Mwenyezi Mungu, anaona kila kitu. Kwa hiyo wasifanye mambo huku anaonekanwa, si uungwana kabisa kufanya hivyo. Huwa taala, yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe mtukufu, raqibun alaihim, anafuatilia, anachunga kwa kuwachunga hao watu, anayaona wanayoyafanya. Mutaliun ala amalihim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuziona amali zao, ziko wazi mbele yake. Hakuna ambalo nyinyi mnafanya likawa limejificha, limefichikana. Hata kama mmepeana miadi usiku, hata kama huyu mwanamke kaaga na kwenda tuisheni, hakujulikana kuwa kafanya, si nyinyi mnafanya siri. Muelewe kuwa Mungu anajua, kwa Mungu hakuna siri, yote yako hadharani. Kwa hiyo pametajwa sifa ya imani, kul lilmu'minin. Kama ni mtu ana imani kweli, hili alielewe, Mungu anaona kila kitu, mahala popote, haathiriwi na kiza wala mwangaza. Kwa hiyo lazima mu'min awe na heshima na adabu, asifanye mambo huku anaonekanwa na anajua kuwa ni makosa. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, ai huwa taala, yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, raqibun alaihim, anafuatilia mambo yao watu wanayoyafanya. Mutaliun ala amalihim, anazijua amali zao, bimaana ya kwamba ziko hadhir wadhih mbele yake. La yakhfa, la takhfa alaihi khafiyatun, hakuna kinachojificha kwa Mwenyezi Mungu. Chochote kile kitachoonekana kina tabia ya kujificha. Mtu mwenyewe ataona kajificha, hajulikanwi, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna ambacho hakijulikani. La takhfa ala Allahi, hakijifichi kwa Mwenyezi Mungu, khafiyatun, chochote kile kinachoonekana labda kinaweza kujificha, min ahwalihim, kutokana na hali zao wanadamu. Faalaihim, kwa hiyo ni jukumu lao wanadamu wenyewe, an yattaqullaha, kumcha Mwenyezi Mungu, kumwogopa, kumchelea, fi sirri wal alani, wanapokuwa kwenye siri na wanapokuwa kwenye hadhara, kwenye mambo ya dhahiri. Wamwogope Mungu kwenye mambo ya siri na wamwogope Mungu kwenye mambo ya dhahiri.
Qala al-Imamu al-Fakhru, amesema Imam Fakhru Razi, fa in qila, endapo patasemwa, labda watu watauliza swali au waseme wenyewe katika nafsi zao, falima quddima ghaddu al-absari ala hifdhi al-furuji, kwa nini pametangulizwa kudhibiti macho kwanza halafu ndo pakatajwa kuzuia matumizi ya tupu? Kwa nini isisemwe wahifadhi tupu zao na wadhibiti matumizi ya macho yao? Kwa nini hili la kutunza jicho likatangulizwa mbele? Imam Fakhri anasema, hao ndo wataalamu wanatathmini vitu kwa kina. Anasema ikiwa kwenda mtu akasema falima, kwa sababu gani kudima ghadul absari, pametangulizwa mbele mtu kuinika macho yake ala hifdhi lfuruji, kuliko kuhifadhi tupu. Kulna, jawabu tutasema ya suala hilo, lianna nadhara, kwa sababu kutazama, baridu zina, ndiyo barua ya zina. Kule kutazama ndiyo barua ya zina. Wewe ukianza kutazama, basi kama kuandika tena utaenda kuandika nyumbani, kama ni kutuma ujumbe mfupi wa simu utaenda kuutuma nyumbani, kama ni kutafuta kuwadi utamtafuta nyumbani, baada ya kutizama. Kwa hiyo huanzi tu moja kwa moja ya kuzini, hiyo ndio inaambiwa kubaka. Kama umekwenda tu ukavamia, itaitwa kubaka. Lakini kwanza dhibiti matumizi ya macho yako, kwa sababu lianna nadhara, huku kutizama, baridu zina, ndo barua ya zinaa. Utaanza kutizama kwanza, halafu hayo mengine yatakuja kwa utaratibu na mpangilio wake mpaka jambo lenyewe litatimia. Waraidul fujuri, na huku kutizama ndicho chombo cha kuendeshea hayo maovu, yanapandia ndani ya mtazamo, halafu yakakamilishwa baadaye. Walbalwa fihi ashaddu wa aktharu, walbalwa na mabalaa, fihi katika huku kutizama, mabalaa kwenye kutizama, ashaddu wa aktharu, yanakuwa makubwa zaidi na mengi. Mabalaa mengi na makubwa yanaanza kwa mtazamo. Yaani unapita mtu unamkuta kakaa anahesabu pesa. Sasa wewe unamuona kwanza, pesa zote zile anakaa pale peke yake anahesabu. Kenda mbele ukatazama huku na huku hamna mtu. Sasa pale ndo yanaanza mengine. Nawahi kurudi nikampiga kisu ule nikachukua na sina anayeniona. Mengi tena yanaanza kupikwa baada ya kuona. Kwa hiyo kuona kudhibitiwe mwanzo, ndio maana kukawekwa mwanzo. Wala yakadu yuhtarasu minhu, na hapana mtu aliyejasiri fundi wa kuweza kupata salama akawa ni mwerevu wa kuweza kusalimika na kilichoonekanwa na macho yake. Yani kaona mwanamke mzuri, basi roho yake lazima itashughulika kumfikiria. Kaona pesa nyingi na yeye fakiri anazihitaji, roho yake lazima itashughulika. Kaona mwenzake kapita na mfuko wa suma, ndani mna samaki mnene na vitu vinginevyo, yeye kwake hajapata chochote. Kwa hiyo kuona kule kutamshughulisha, mradi kuona ndo kuona. Kwa hiyo ndio maana hata wazee wa zamani wanasema mtu ukiwa na chochote kile ukistiri kwenye mkoba, sio upite tu uka expose wazi. Wewe ndo unapita saa tayari na mchele wako wa white rose, samaki mle, na umetia mkobani, lakini bado vyote vinaonekana vyako mwenyewe ndiyo. Lakini sasa wewe utakuja kuweka mawazo mabaya kwenye macho kwenye nyoyo za watu wengine kwa kupitia macho yao. Kwa hiyo vihifadhi. Kwa hiyo mwanzo limetajwa jicho kwa sababu ndilo linaloanzia. Neema hiyo umepewa ni muhimu sana kwako, lakini pia imewekewa mipaka ya matumizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waagize Muhammad waumini wote wanaume wainike chini macho yao. Sikuinika chini kuwa ukenda utizame pale chini, ila ni kwamba yadhibitiwe matumizi ya macho. Unaangalia kwa haja na pahala ambapo patakuwa ni muafaka wewe kuangalia. Waambie waumini wanaume wainike chini macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Dhalika azka lahum, kufanya hivyo ni utakasifu kwao, kwa nyoyo zao. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, khabirun bima yasnaun, ana habari kwa maana ya kuwa anayatambua yote wanayoyafanya. Kwa hiyo wawe makini kwenye matumizi ya neema hizi walizopewa.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha kwa kusema mtu asitizame mara mbili. We ukipita njiani umetazama, umeona kitu kikakushughulisha, basi tena jitahidi kuzuia macho yako yasigeuke kuangalia tena mara ya pili. Fa inna nadharata alula laka wa thaniyata alaika, ule mtazamo wa kwanza unaweza kuwa na excuse, ule utakuwa umeruhusiwa au umesamehewa. Ukirudisha tena, hapo utaanza kuhesabiwa kuwa umetenda dhambi, umetumia macho yako vibaya. Kwa hiyo usiangalie zaidi ya mara mbili kitu cha kushughulisha moyo wako. Umefahamu sana? Jitahidi usiangalie mara mbili. Kwa mara ya kwanza ukiona, basi hiyo inasamehewa, huna dhambi. Lakini jitahidi kuanzia hapo udhibiti mtazamo wako, usije ukatazama tena mara ya pili. Fanadharatul ula laka, ule mtazamo wa kwanza umeachiliwa, hamna tatizo. Wathaniyata alaika, lakini mtazamo wa mara ya pili huu utakuwa ni dhidi yako, utapata kosa. Kwa hiyo waambie waumini wanaume wainike macho yao na wahifadhi tupu zao, na kufanya hivyo ni utakasifu kwao kwa ajili ya nafsi zao, na waelewe kuwa Mwenyezi Mungu ana habari, anajua yote wanayoyafanya. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadribna bikhumurihinna ila juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna au abaihinna au abai buulatihinna au abnaihinna au abnai buulatihinna au ikhwanihinna au bani ikhwanihinna au bani akhwatihinna au nisaihinna au ma malakat aymanuhunna au ittabi'ina ghairi ulil irbati min arrijali au at-tifli alladhina lam yadhharu ala awrati nisa wala yadribna biarjulihinna liya'lama ma yukhfina min zinatihinna watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Aya ya 31 anazungumza hukumu ya wanawake katika suala la kujihifadhi, kama ambavyo aya ya 30 ilikuwa inazungumzia kwa upande wa wanaume. Kwa hiyo wanaume wamepewa maagizo yao katika kujihifadhi na kuto kutumia vibaya viungo vyao vya siri, na wanawake wakapewa na wao kwa upande wao agizo la kujihifadhi pamoja na kuto kutumia vibaya viungo vyao vya siri. Vibaya ni kukiuka mipaka, maana ni viungo vilivyowekewa mipaka ya matumizi, na walipaswa waumini kuheshimu mipaka hiyo. Waqul lilmu'minin wa qul lilmu'minati, waambie na waumini wa kike, yaghdudna min absarihinna, sharti ni imani yao. Kama kweli wameamini, lazima wakubaliane na agizo hili. Kwa hiyo tabia ya waliokuwa waumini itakuwa ni tofauti na tabia ya watu wasiokuwa na imani. Waambie wanawake waumini, yaghdudna min absarihinna, wainike chini macho yao. Na muradi wa kuinika chini macho yao ni kudhibiti matumizi ya macho, wasiangalie mahala ambamo hawakuruhusiwa kuangalia. Wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao, viungo vyao vya siri vimeumbwa kwa kazi maalum na lazima waheshimu mipaka iliyowekwa ya matumizi ya viungo hivyo. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wala wasidhihirishe mapambo yao wanawake waumini ila yale yaliyodhihiri tu, yaliyo wazi. Waliyadhribna bikhumrihinna, wajipigie na shungi zao katika kuvaa. Ala juyubihinna, zianguke mpaka kwenye vifua vyao. Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao, illa libuulatihinna, ila kwa waume zao. Na wakaendelea kutaja watu wengine ambao wanaweza kuwadhihirishia mapambo yao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul lilmu'minati wa qul lilmu'minati, na uagize wanawake waumini nao, yaghdudna min absarihinna, wainike macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Wa qul aidan, sema au agiza pia, lilmu'minati, kuwaagiza wanawake waumini, yakfufna absarahunna, wazuie au wadhibiti macho yao, ani nadhari, kutokana na kuangalia, ila ma la yahillu lahunna nadhara ilayhi, wadhibiti macho yao kwa Wa kuangalia vile vitu ambavyo si halali kwao kuviangalia. Waumini wanawake waagizwe, yani hiyo inakuwa kwa lugha ya kisiasa ni presidential order, agizo la rais, agizo la yule kiongozi mkuu ambalo ni lazima litekelezwe na wafuasi wake. Kwa hiyo waagize waumini wanawake wazuie matumizi ya macho yao, wadhibiti matumizi ya macho yao. Yaghdudna absarahunna, ai maana yake yakfufna absarahunna, wayazuie wayadhibiti macho yao, ani nadhari, kutokana na kuangalia, ila ma la yahillu lahunna, kwenye vile ambavyo si halali kwao, anadharu ilaihi, kuviangalia. Kuna vitu hawakuambiwa waangalie, kwa hiyo wajitahidi kudhibiti matumizi yao, kutokuangalia vile ambavyo si halali kuangaliwa. Wayahfadhna furujahunna, na waagize waumini wanawake pia wahifadhi nao tupu zao. Kwa wanaume limekuja katazo hili kwenye hizo nyanja mbili kama tulivyoona kwenye aya ya nyuma hapo. Wa qul lilmu'minina, waambie wanaume waumini. Qul lilmu'minina, waambie wanaume waumini, yahfadhu yaghdudna, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waagize wanaume waumini wainike macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Ikawa imekomea hapo. Dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun, kufanya hivi ni utakasifu kwao, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana habari na yale wanayoyafanya. Kwa hiyo wainike macho, bimaana wahifadhi matumizi ya macho yao, na wahifadhi tupu, wasizitumie ila pale palipo halali tu basi. Lakini kwa upande wa wanawake kukaongezwa taklifu wa matamanio na matumizi mabaya ya uchi. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, wanawake waumini waambie wadhibiti macho yao na wahifadhi tupu zao. Yahfadhna furujahunna, wahifadhi tupu zao. Ani zina, wanawake wajihifadhi kutokana na kuweka wazi sehemu zao za utupu, sehemu za zinazokuwa ni uchi. Kwa hiyo wahifadhi hivyo viungo vikubwa kutokana na kuvitumia vibaya. Zinaa wasifanye, ngono nje ya ndoa ni kosa. Wa an kashfi al-aurati, na wajizuie na kudhihirisha sehemu zao za utupu zikaonekana. Leo ndo mtu anatoa vyote alivyokuwa kavaa, akaonesha maziwa, kitovu, mapaja, na wengineo ndo wanaosifikana kwamba hawana aibu. Kwenye steji ya washabiki wao wanaonyesha sehemu yenyewe hiyo nyeti hasa ya siri, maana ndo kivutio cha washabiki, wanakuja kwa wingi, yeye anapata pesa, basi ndo hilo pesa tu ndo lengo. Lakini wanawake waumini wameambiwa sehemu zao za siri na zile ambazo ni vivutio, ni uchi, basi wameambiwa wazihifadhi. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, akada taala, Mwenyezi Mungu mtukufu ametilia mkazo, yani kazungumza jambo alilokwisha kulizungumza akalizungumza na tena, agizo kuwaambia wanaume waumini, na ilhali kiimani wanaume na wanawake ni sawa sawa, lakini kama kabagua, kataja wanaume akawawekea restriction, alafu akataja na jenda ya wanawake akawawekea na wao ya kwao. Sasa wanawachuoni wanasema akada taala, Mwenyezi Mungu mtukufu ametia mkazo kwa kurudia al-amra, amri ile ambayo alishaitoa kwa wanaume, lilmu'minati, kairudia tena kwa mkazo kwa wanawake pia, bibaadhi bighadhi albasari wa hifdhi alfuruj. Agizo alilolitoa kwa wanaume ni kudhibiti matumizi ya macho na kuhifadhi utupu. Kwa hiyo hapa kalirudia tena kwa kuweka mkazo zaidi. Lakini sasa kwa hapa kwa wanawake, wazadahunna, Mwenyezi Mungu kawazidishia wanawake, kazidisha mkazo kwa wanawake fi taklifi, kwa kuwaongezea uwajibikaji. Wao wanawajibika zaidi katika suala la kulinda maadili na kutunza heshima ya watu, basi wanawake wamepewa uwajibikaji zaidi ala rijali, kuliko wanaume. Kwa hiyo kwa wanawake kumewekwa mkazo kwa yale mawili ya kwanza, alafu wakazidishiwa taklifu wanawake kuhusiana na suala la kulinda maadili kwa kusema Mwenyezi Mungu an ibdai zina, wamewekewa Mkazo kwenye taklifu ya kuto kudhihirisha mapambo, na wanaume nao hujipamba vile vile kwa mapambo yao, lakini kwa wanaume haikuja wasidhihirishe mapambo na hivi na hivi vilivyokuja kwa wanawake. Kwa hiyo kwa wanawake kumezidishwa taklifu an ibdai zina, kudhihirisha mapambo, illa minha, illa lilmaharimi, isipokuwa kwa watu walio maharim zao, yani ni watu wao wa karibu, wanasabu, waliokuwa hawana matatizo ya kutiliwa mashaka na kutafanya matamanio haramu. Wanaweza wakadhihirisha hayo mapambo yao kwa watu walio maharim zao, wal aqribai, na ndugu zao wa karibu, maharim zao na ndugu zao wa karibu. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu kuwaambia wanawake peke yao, kwa upande wao wanawake, yale mawili ya wanaume wamepewa wainike macho na wahifadhi tupu zao. Alafu kwao wanawake kukazidi, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wala wasidhihirishe mapambo yao ila yale ambayo kimaumbile yanakuwa yamedhihiri, yako wazi. Wasidhihirishe mapambo yao illa ma dhahara minha, isipokuwa yale mapambo ambayo yako wazi, yaliyodhihiri. Yani maana ya maneno ni kwamba wala yakshifna, wala wasikashifu, wasiweke wazi, wasionyeshe zinatahunna, mapambo yao, lil ajanibi, kuwaonesha watu mbali. Yeye ndo kajipamba. Sasa kujipamba kwake asiwaonyeshe watu yale aliyojipambia, illa ma dhahara minha, ila yale ambayo mapambo yaliyodhahiri. Yale mapambo yaliyodhahiri itakuwa ndo hapana budi, maana ndo hayastiriki. Biduni qasdin, Shekhe hapa kasema illa ma dhahara minha, kakusudia ma dhahara, yale yatakayodhihiri yakakaa wazi baada ya keshajipamba, lakini pakatokezea pahala mapambo yake yaliyoyaficha yakadhihiri. Biduni qasdin wala niyatin sayyi'a, bila ya kukusudia wala nia mbaya. Maana mwingine anajipamba makusudi ili yapendeze, anakwenda kushindana mashindano ya urembo kuwa yeye mrembo sana, kwa hiyo kakusudia. Na wanaokwenda wanakwenda kwa kusudio hilo, wakatazame wanawake warembo, watie macho nuru, kwa hiyo wana nia mbaya. Lakini ikiwa mwanamke kajipamba na mapambo yake bila ya kukusudia wala kuwa na nia mbaya yakadhihiri, hayo ndo shekhe aliyotafsiri kwamba ma dhahara minha, yatakayodhihiri katika mapambo yake baada ya kujistiri itakuwa anakosa. Kwa mfano, kavaa nguo zake vizuri, jilbabu na kila kitu, lakini upepo ukaja, shungi likapeperuka, yakaonekana dhahabu zake za mkononi na vikaonekana vitu vingine vya kifuani, lakini hakukusudia kwamba yeye ajikashifu na hana nia mbaya kwa kufunguka kule, pale itakuwa hana kosa. Mashekhe wengine wakasema, kwa mfano, qala Ibnu Kathiri, Ibnu Kathiri yeye amesema kuhusiana na neno ma dhahara minha, ai maana yake la yadhharna shay'an, wanawake wameagizwa wasidhihirishe kitu minazinati, katika mapambo yao, liajanibin, kwa watu mbali wanaokuwa hawana uhusiano nao, wasidhihirishe chochote kikaonekanwa na wanaume wasiowahusu, illa ma la yumkinu ikhfauhu, isipokuwa yale ambayo haimkiniki kuyaficha. Wasidhihirishe wanawake mapambo yao yakaonekanwa na wanaume wasiowahusu, ila yale mapambo ambayo hayamkiniki kuyaficha, kama qala Ibnu Mas'udi, kama alivyosema Ibnu Mas'udi. Ibnu Kathiri ndo kasema hivyo, ila yasiyomkinika kuyaficha. Ibnu Mas'udi naye amesema azinatu zinatani. Ibnu Mas'udi ni sahaba, amesema mapambo yako ya namna mbili. Azinatu, mapambo, zinatani, ni mapambo ya namna mbili. Fazinatun, kuna mapambo la yaraha illa zauju, hayastahiki kuyaona hayo ila mume tu. Alkhatam wasiwar, ni kama pete na vikuku. Akikusudia vikuku, vyombo vyote vile vya kutengeneza anavyovaa mwanamke, haya hapaswi kuyaona yoyote ila mume wa huyo mke. Hayo ndio mapambo ya namna ya kwanza, dhahabu zake, fedha, yakuti, lulu na nini. Hayo hayaruhusiwi kuonekanwa vyovyote iwavyo, ila na mtu anayepasa kuona, mumewe ndani.
Wazinatun, na kuna pambo jengine, yaraha alajanib, wanaweza wakaliona watu wa mbali. Wahiya dhahiru min athiyabi, na pambo linaloweza kuonekana na kila mtu ni nguo anazovaa. Anaweza akavaa vizuri nguo yake ndefu inaburuzika, kapiga na mshungi mwenyewe vizuri, lakini jinsi ya kile kitambaa, rangi zake, mshono alioshona na mambo mengine, ukizingatia na umbile la mwanamke peke yake kivutio, basi hata kama kavaa kajistiri, hutoacha kumwangalia au kumhusudu. Mfahamiana maana. Kwa hiyo kajipamba, lakini hili ni pambo ambalo liko dhahiri. Sasa hawezi tena akajisitiri zaidi ya hapo. Kavaa nguo zake za kitambaa safi, lakini bado akawa anavutia, kajipamba, lakini pambo hili linakuwa limedhihiri. Hawezi tena akaambiwa vaa gunia, hiyo tena ingelikuwa wamedhalilishwa. Mfahamiana kwamba kwa sababu nyinyi ni kichocheo, basi vaeni magunia, msivae vitambaa vizuri. Hiyo ingelikuwa tena wamedhalilishwa. Lakini kilichodhihiri nguo zake, kaambiwa hizo nguo ajistiri, avae vizuri. Kuna mapambo ya ziada yale yanakuwa anayaonyesha kwake tu, kwa mumewe. Haya mapambo ya nje haya yanaweza yakaonekana na watu wa mbali. Ndio maana pakatumika amri ya kwanza, macho muyahifadhi. Sasa sio kavaa mwenyewe vizuri, lakini bado tena unamtazama tu, ala kijuso kile, maana ndo uso tena hawezi kuvaa nguo akaufunika. Au pengine hata huo uso huo, mwanamke ana macho mazuri yule, japo kavaa nikabu, maana mpaka jicho tu basi umemwona ukasema ana macho mazuri. Maana umbile la mwanamke ni kivutio kwa mwanamme. Kwa hiyo yaliyodhihiri hayo yatakuwa yamesamehewa, hayana uzito katika kumtia lawamani, ila yale ambayo yanaweza kufichikana yameagizwa yasionekane yote, yale mapambo ya kujipambia kuongezea uzuri wake. Azinatu zinatani, maneno ya Ibn Masudi, mapambo yako namna mbili. Fazinatun, kuna mapambo ya aina moja, la yaraha illa zauju, hayapaswi kuonekanwa na yoyote ila mume tu, na waumini lazima waelewe hivyo, wanaume na wanawake. Alkhatam wasuwar, ni kama pete na vikuku, vito vyote vile vya mapambo hivi, akivaa avifiche na visionekane ila avidhihirishe kwake basi. Wazinatun, na kuna pambo jengine, yaraha alajanib, wanaweza wakaliona watu mbali. Wa hiya dhahiru min athiyabi, na hili pambo linaloweza kuonekana na watu wengine ni nje katika mavazi, kavaa lakini bado pamoja na kuvaa anapendeza. Wakila, na pamesemwa vile vile, almuradu bihi, makusudio ya hii, illa ma dhahara minha, pambo lililodhahiri, alwajhu walkafani. Panasemwa vile vile kilichokusudiwa kwa ma dhahara minha, yaliyodhahiri katika mapambo ya mwanamke, alwajhu ni uso wake, walkafani na viganja viwili, yani hivi viungo hivi vinaweza vikadhihiri, maana vimo katika matumizi, atatoa atapokea, lazima hivi ndivyo vinavyotumika, kwa hiyo vimedhihiri. Kwa hiyo panasemwa maana ya madhahara minha ni viganja viwili na uso wake. Fa innahuma, kwa sababu viungo hivi viwili, laisa biauratin, hivi havikujaliwa kuwa ni utupu, vinavutia, vinashawishi, lakini havikujaliwa kuwa ni utupu. Ila humo kwenye hivyo viganja viwili kuna mapambo ya ziada, yale ndo hayakutakiwa yaonekane. Anaweza viganja viwili hivyo ndani ya kidole akaweka pete ya dhahabu, ndo ile katika vitu vilivyoambiwa ajipambe kwa mumewe. Kwa hiyo akitoka nje avue. Anaweza katika viganja vyake viwili hivyo, watu wa sasa wana michoro ya ajabu ajabu yenye kupendeza, wakaweka nakshi humo, ikamhamasisha mtu kuangalia sanaa iliyotumika ya hiyo michoro mle iliyotiwa ya hina hina na vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa halali katika dini, lakini yeye itakuwa kavitumia mahala pasipofaa. Kwa hiyo viganja viwe viganja, na ili viweze kuonekanwa visizidishiwe urembo, vibakie na umbile lake la asili basi, ili vionekanwe na watu wa nje. Kama unajipamba kwa namna nyingine ya kuongeza urembo, hiyo iwe kwako na mumeo anayestahiki kukuona kila pahala, akaburudisha roho yake. Qala al-Baidawi, amesema Baidawi, Wal adhhar, kauli iliyo dhahiri zaidi ya wazi zaidi, anna hadha fi salati la fi nadhari, huu uso na viganja ni kwamba vimeruhusiwa kwenye sala, sio katika kuangalia. Kuangalia bado ni kosa katika kudhibiti macho, usiangalie macho kuyatumia vibaya. Kwa hiyo katika sala mwanamke wote ni utupu isipokuwa uso wake na viganja vyake. Kwa hiyo hata nyayo ikionekanwa, basi inakuwa sehemu yake iliyokuwa haipaswi kuonekana imekashifika na sala yake inakuwa haifai. Kwenye sala ndo karuhusiwa ajisitiri mwili wake mzima isipokuwa uso wake na viganja vyake viwili. Na viganja sio hivi vya ndani, ni kiungo hichi kwa ujumla. Hivyo ndo vimeruhusiwa kwenye sala, si uchi, vinaweza vikaonekana. Fa inna kulla badani alhurrati auratun, hii ni kwa sababu mwili mzima wa mwanamke huru ni uchi. Mtu aliye huru si mtumwa, mwili wake wote ni uchi, umeumbwa kiuchochezi uchochezi, kimatamanio matamanio. La yahillu lighairi zauji, si halali zaidi ya mume, walmuhrim, na mwanamme ambaye ni ndugu yake wa karibu, mahrimu yake. La yahillu, si halali, lighairi zauji, kwa mtu asiyekuwa mumewe, walmahrimi, na mtu aliye mahrimu wake, yani na jamaa yake ambaye hawawezi kuoana. An-nadhara ila shay'in, kuangalia chochote, si halali kuangalia chochote kwa mwanamme ambaye si mume na si maharimu, si halali kwake kuangalia chochote kwenye sehemu yoyote ya mwili wa mwanamke, si halali yake. Illa lidharuratin, isipokuwa kwa dharura, kalaalija, kama kumtibu, anaumwa, we daktari, basi atakuja utamkagua. Wengine wana kensa za matiti, wana hivi na hivi, daktari mwanamke hapana. Basi unaweza ukamwangalia kwa dharura kama ya kutaka kumtibu. Na miko iliyowekwa kwa watu wenye kazi kama hizi ni mingi. Watahamulu shahada, na pia kutaka kuangalia ushahidi wa kile ambacho kinastahiki kuonekanwa. Basi kwenye dharura yoyote ile ambayo kisheria inakubalika, ndo anaweza mwanamme kumwangalia mwanamke. Lakini vinginevyo mwanamme ambaye si mume kwa huyo mwanamke wala si ndugu yake huyo mwanamke hawezi kumwangalia. Waliyadribna bikhumurihinna, katika maagizo waliopewa wanawake ya ziada ambayo wanaume hawakupewa, waliyadribna bikhumurihinna, wajipigie shungi zao, yani avae mwenyewe nguo zake, vitambaa vya thamani anavyopata anavyopenda, lakini avae nguo yake halafu avae na shungi. Hii ni kutokana na mtofauti ya umbile, na nyuma alivyoumbika kiunoni, basi yanakuwa tofauti na mwanamme alivyo. Kwa hiyo ili kukimbiza fitna au kuwapa watu nafasi wanaume, ni kwamba mwanamke avae kwa namna ambayo inapunguza kidogo attraction, kile kivutio cha umbile lake la asili. Kaumbika vizuri, figa yake inavutia. Kwa hiyo kuvaa yake nayo akakadiriwa ipunguze kidogo taathira kwa mvuto watakaomtazama. Vazi lake anashona nguo yake ndefu mpaka chini, alafu na juu ajipigie shungi, maana lile shungi kupiga linafuta ile figa inavyoonekana ya kimaumbile, itakuwa anaonekana mwanamke mzuri, kimo chake, unene wake, lakini sasa ule mkatiko kidogo, athari ya jicho itakuwa imedhibitiwa. Kwa hiyo avae shungi ila juyubihinna, lianguke mpaka kwenye sehemu za kifua. Wanaume wanapiga tu suti yake ya 3 piece mwenyewe kavaa, saa yake ya mkononi, pete akitaka anavaa, lakini hawajaambiwa wafiche mapambo. Wanawake ndo wameagizwa kama hivyo, waliyadribna bikhumurihinna ay waliyalqaina alkhimara, waweke shungi. Wa huwa ghitaa rasi, shungi ni kitu cha kustiria kichwa, anavaa kichwani. Ala sudurihinna, na kianguke mpaka kwenye vifua vyao, yani anavaa kuanzia kichwani, hicho kitu kinaitwa khimar kianguke mpaka vifuani humo. Lialla yabdu shay'un, ili kisije kikadhihiri chochote, minan nahri wa sadri, kuanzia shingo mpaka kifua, isionekane chochote kuanzia shingo mpaka kifua. Kwa hiyo shungi lile anapiga, unaonekana uso wake ndo sehemu iliyodhahiri, lakini shingo yake haionekani. Watu wasema lo, ana shingo ya muanzi, shingo yake nzuri sana. Maana mtu mwanamme mpumbavu anasifu kitu kidogo katika mwili wa mwanamke. Nampenda macho yake, nampenda shingo yake, miondoko yake ya kimtoni na mambo mengi, alimradi vitu vidogo vidogo vingi. Kwa hiyo kwa kukimbia athari ya mvuto wa jicho, basi hata namna yake ya kuvaa imepangwa, avae vipi. Kwa hiyo avae vizuri, nguo yake imwenee, isiwe ya kumbana, pia ikaonyesha umbile lake, figa yake. Maana utakuta mtu ndo kavaa kitambaa cha thamani cha maelfu ya pesa, lakini bado akawa yuko utupu, kila palipovimba pamevimba vile vile na palipobonyea pamebonyea vile vile, mpaka kwa bi mkubwa unamuona, maana ndo kapiga skin tight jeans. Mwingine utashangaa hatazamiki, lakini tena watu wa mjini wanasema yule si vibaya kumtizama, manake kataka mwenyewe. Unaona, wasema yule sio kosa, unapata dhambi kwa kumtizama mtu aliyevaa vizuri, Muislamu aliyojistiri, lakini yule kafiri mwenyewe kakaa uchi, si kosa kumtizama. Fatwa za mitaani. Kumbe kinachokatazwa ni wewe baada ya kutizama nini utapata kitakachobaki moyoni mwako. Kwa hiyo na yeye asiwe chanzo huyo mwanamke cha kufanya wanaume waharibikiwe kwa sababu ya kukaa kwake vibaya. Avae vizuri nguo itakayokuwa kunjufu, isiyombana, isitafsiri figa yake alivyoumbwa. Halafu na kwa kukimbia ule mkatiko wa umbile lake kwa juu, ajipige shungi litoke kichwani ambalo litaishia kifuani, lisitiri shingo yake na mkatiko wa kifua chake. Kaagizwa mwanamke Muislamu avae hivyo. Ghatau rasi ni kitu cha kufunika kichwa, ala suduri, kikaishia kifuani, lialla yabdu shay'un, ili kisionekanwe chochote, minan nahri wasadri, kuanzia shingo na kifua. Wa fi lafdhi darbi, na katika tamko la darbu, darbu ni kupiga, tunasema wapige shungi zao. Tamko ni kupiga, kama kupiga fimbo au kofi, lakini tamko hili lililotumika mubalaghatin limekuwa limefanya maana ya juu zaidi, fisianati, katika kukinga, wasatiri, na kuhifadhi. Kwa hiyo wajisitiri vizuri, waweke nguo zao kuanzia juu mpaka chini kwa namna ambayo ule ushawishi wa kimaumbile utapungua kwa macho ya watazamaji. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Allahumma ihdini fi man hadait.